Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakubwa zangu, shikamoo. Wadogo zangu, hamjambo. Rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa na marafiki kutoka Kenya, saseni. Mko poa? Kwa mke wangu mteule Esther Fratereni Kanuti. Mara nyingi mimi huwa nakuwa mtu ambaye napenda kuongea haswa katika masuala ya kikazi, lakini katika masuala ya kifamilia au masuala ya nyumbani alivyosema, napenda kuwa mtu wa maneno machache. Hapa awali alipokuwa ananitambulisha alisema kwamba among the titles that she gave me was a teacher, mwalimu. Na safari yetu ilianzia hapo tu kwa walimu. Ikawa kwamba atakuwa ananifundisha Kiswahili nami nitakuwa namfundisha Kizungu. Na sasa hivi nadhani Kiswahili changu kimeweza kuimarika sana. Ila Kizungu chake bado mwalimu amefeli. Ila sasa hivi nakuahidi Esther Fratereni Kanuti, mke wangu mteule, kwamba nitakuwa mwalimu wako sio tu kwa masuala ya Kiingereza, bali mwalimu katika kujiendeleza kimaisha mimi na wewe. Na kuna majina mengi ambayo naweza nikakuita, ila kwangu you will always be my star. And I'll ensure that that star in you keeps shining forever. And I love you at all times. Asante sana kuweza kunichagua. Nami pia najua una furaha kwa sababu nilikuchagua. Sisi wote tumechaguliana na pendo letu tutazidi kulilinda. We will guard our love. We will do everything that we can within our capacities to ensure that nobody comes in between us, right? Asanteni sana. Mungu awabariki na tumeshukuru kuwepo hapa.
Amina. Makofi mengine mengi mengi kwa dokta.
MC Kato Kisha baby.